Watu 13 raia wa Ethiopia wamekamatwa katika kijiji cha Ngange, kata ya Lobosoit B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, wakiwa wanasafirishwa na gari aina ya Land Cruiser V8 ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa majina ya Boniface Kimaro. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo dereva huyo alifanikiwa kutoroka yeye na mwenzake ambaye hajafahamika jina lake. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles Mangwe.
Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 8 za mchana huko katika kitongoji cha Ndepe, kijiji cha Ngade, kata ya Lobosoit B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, ilifanyika msako wa makosa mbalimbali, na katika msako huo jeshi la polisi liliweza kukamata gari moja lililokuwa na namba za usajili namba T 352 BYY aina ya Land Cruiser V8 iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina moja la Boniface Kimaro, ambaye alitoroka kabla ya kutiwa mbaroni. Na baada ya gari hilo kukamatwa lilikutwa likiwa na wahamiaji haramu 13 ambao wa kwanza ni Abdul Majidi, huyo ana umri wa miaka 25, wa pili ni Selemani Wodai ana umri wa miaka 21, wa tatu ni Abdulraham Maraku, huyo ana umri wa miaka 21, wa nne ni Adino Woriroro ana umri wa miaka 21, wa tano ni David Kabemo ana umri wa miaka 35, wa sita ni Daraba Dura ana umri wa miaka 17, na wa saba ni Mahamush, huyu Mahamush Demeka ana umri wa miaka 25, wa nane ni Salim Lambros ana umri wa miaka 25, na wa tisa ni Manrasa Abia ana umri wa miaka 25, wa kumi ni Msigano Tamakskei ana umri wa miaka 25, wa 11 ni Bugara Fikire, huyu ana umri wa miaka 16, na wa 12 ni Madamu Zakara ana umri wa miaka 20, na wa mwisho katika idadi hiyo ya watu 13 ni Damaska Tamaskeri, huyu ana umri wa miaka 17. Hao wote walikamatwa na katika mahojiano walieleza kwamba wamepata usafiri huo tulioutaja wa gari hiyo aina ya Land Cruiser V8, na wakapita hiyo njia ya kutokea Arusha kuingia Simanjiro, na kutokana na umahiri wa askari waliokuwa maeneo hayo katika barabara hiyo waliweza kuisimamisha, lakini haikusimama. Lakini baada ya kufuatilia ndipo walitelekeza hii gari na kukutwa idadi ya watu 13. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 majira ya saa 1 za jioni huko katika mtaa wa Endagikoti, kata ya Endagikoti, tarafa ya Endagikoti, katika wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, vile vile jeshi la polisi liliweza kukamata wahamiaji wengine wapatao watatu wakiwa katika gari, na vile vile kulikuwa na raia wengine wa Tanzania wawili. Kwa hiyo jumla tuliweza kukamata watuhumiwa watano, na watuhumiwa waliokamatwa ni Saidi Ibrahimu, huyu ana umri wa miaka 32, huyu ni Mnyaturu na ni mkulima na ni mkazi wa Moshi, na Abeli Vice, huyu ana umri wa miaka 32, ni Mchaga, ni mkulima na ni mkazi wa Moshi vile vile. Hawa walikamatwa wakiwa wanasafirisha wahamiaji hawa watatu katika gari lao ambalo lina usajili wa T 812 BFF aina ya Nissan X-Trail.
Na hawa wahamiaji baada ya kukamatwa katika mahojiano walieleza ruti waliopita au njia waliopita, na kwamba walikuwa wakipelekwa sasa Singida, ambako pia walikuwa wapokelewe wapelekwe Tunduma mkoani Songwe. Kwa hiyo jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi, lakini ikisaidiana na vyombo vingine vya usalama ikiwemo jeshi la uhamiaji ili kuweza kubaini hii njia pamoja na wale wote waliohusika. Na kwa sababu tumewapata Watanzania wenzetu, basi watatuongoza kujua ni wapi walikowatoa na jinsi wanavyoingia.
Kwa majina naitwa SSI Beatrice Alfred Bwire au mrakibu mwandamizi Beatrice Alfred Bwire. Hawa ni wahamiaji haramu raia wa Ethiopia ambao wamekamatwa katika wilaya ya Simanjiro, na kama mnavyowaona tayari tumeshawahoji na wote wamegundulika kwamba ni raia wa Ethiopia. Kwa hiyo tunategemea kuwapeleka mahakamani siku ya Alhamis ili kwamba sheria ishike mkondo wake. Nalo waomba tu wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba waachane kabisa na hiyo biashara ya kusafirisha wahamiaji haramu, watafute biashara nyingine kabisa yani, kwa sababu hiyo biashara haifai, na pindi watakapogundulika, kwa kweli tutawachukulia hatua kali sana za kisheria. Sisi jeshi la uhamiaji pamoja na jeshi la polisi tuko sambamba katika kulinda nchi hii, tuko sambamba katika kuangalia usalama wa nchi. Kwa hiyo Alhamisi watapelekwa mahakamani.